To health, hayo yote iko katika katiba letu. Kwa sababu sisi tulisema tukishika hatamu ya utawala, watoto wetu watasoma bure kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu. Namna hiyo. Sawa, watu sasa wameleta ile nini karo, wameleta karo sasa kwa chuo kikuu, sasa itakuwa ni shida. Primary iko shida, secondary iko shida, si iko shida? Sasa ile lugha walikuwa wanaongea ya mambo ya hustler, hustler, mama mboga, jua kali, boda boda, hiyo lugha ilienda wapi? Ilienda wapi? Siku hiyo nasikia Ruto akisema haya, si amesahau? Yale yote ilikuwa ni uongo tu. Niambie, hiyo ilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Amesahau yale yote, sasa wamesahau. Amesahau, hajui sasa ni wananchi wanaumia. Hiyo ushuru ambayo wanaongeza siku na mchana ni inaumiza wananchi, inaumiza mama mboga, inaumiza jua kali, boda boda, hao yote wanapata shida, sio? Sivyo? Ushuru wanazidisha, na hiyo ushuru vile vile haifanyi chochote. Wanakwenda kukopa pesa ya kulipa deni. Tuko na deni, anakwenda kuchukua deni nyingine ili alipe ile deni mkongwe. Hiyo ni kazi bure kabisa. Wewe huko ndani ya shimo unazidi kuchimba. Huko kuna ndani ya shimo unachimba kaburi yako. Sio? Hao watu wameshindwa kazi. Sisi tulisema wale ambaye hawana kazi kabisa, tulisema tutawapatia nini? Nguruwe sita. Sisi nguruwe sita. Sisi nguruwe sita. Tulisema hata wale wa mama ambaye ni wajane, wamama wana watoto na wana mabwana, tulikuwa tunasema tutawasaidia, sio? Single parent mother.